Katika ushiriki wetu wa mwaka huu katika maonesho haya, kwanza ningependa tu kuwakumbusha Tanzania wenzangu kwamba kuna vigezo vingi ambavyo vinaifanya Tanzania kuwa ni mahala sahihi pa kufanya biashara na kufanya uwekezaji. Kwanza ni sera nzuri za uwekezaji zilizowekwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile lina vigezo vyote ambavyo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika. FCC itahakikisha kwamba hakuna bidhaa bandia, na njia tunayofanya ya kutoa elimu hapa itawafanya hata wale wanaojishughulisha kwa kuingiza bidhaa bandia nchini, licha ya kwamba tunazikamata, lakini waache kuzileta na wawekezaji wawe na uhakika, kwa sababu kabla hujaja kuweka kiwanda hapa, kabla hujaleta bidhaa yako, mwekezaji yoyote makini, mfanyabiashara yoyote makini lazima afanye market survey, ajue hali ya soko ikoje, na atajua kwamba hapa kuna FCC ambayo haina masiara hata kidogo katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo alete mtaji wake na atavuna matunda ya kuwekeza kwake, kwa sababu ndio lengo la serikali yetu, na sisi kama taasisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba lengo hilo la serikali linatimia.
Katika kudhibiti bidhaa bandia ambayo hasa taasisi yetu inajulikana kwa wengi namna inavyofanya utetezi, kuzuia, kudhibiti hasa kwenye mabandari kavu, hasa kwenye mabandari yetu kuu na mipaka yetu yote, kuhakikisha hizi bidhaa kama zinazoagizwa zinaingizwa kutoka nchi zingine, basi soko letu lisiwe limechafuliwa na waingizaji wanaoleta hizo bidhaa haramu. Lakini kama zinatengenezwa hapa nchini, tunahakikisha tunafanya ukaguzi kwenye masoko, kwenye magodown na warehouse, kuhakikisha kwamba ile bidhaa hizo ambazo hazitakiwi kuwepo, ambazo ni bidhaa bandia, basi zisiwe zitolewe. Leo tumepata fursa ya kupata kina mama wajasiriamali ambao wanajitahidi, wanashirikiana na watu wa SIDO, wanashirikiana na watu wa TanTrade kuweza kupromote bidhaa zao. Lakini ndani ya katika promotion ya bidhaa zao unakuta kuna wengine wanatumia, ambao wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanatumia bidhaa ambazo za wenzao tayari ambazo wamehangaika nazo kuzitengeneza, kuzitangaza. Wanatumia mgongo huo kwa kuweza kuziuza kwa bei nafuu, na wakati mwingine zinakuwa hazina ubora au zinakuwa hafifu kwa kukosa ule umali.